Karobo ametokomea kusikojulikana huku baba yake akitangatanga nyakati za usiku kukiwa na kiza kinene na hakuna matumaini ya kumpata mwanaye. Je, usalama wa baba Karobo upo wapi? Na kibaya zaidi, Karobo anasumbuliwa na tumbo. Jamani, dhambi. Ila nina hakika na mambo mawili. Karobo kama sio atakuwa amekimbilia kwa mpenzi wake mpya, basi atakuwa amekimbilia kwa Patronize ambaye mara kadhaa amekuwa akimfariji kwa nyimbo nzuri ambazo zinamtia tabasamu. Zingatia hiki kitendo cha Patronize kuja hapa nyumbani. Nafikiri yawezekana ulikuwa ni ujio wa kumpa taarifa baba Karobo kuwa Karobo kakimbilia kwangu, anasema anateswa na kunyanyaswa ipasavyo na mama yake. Isitoshe, ili baba Karobo apate matibabu ya macho huko India, lazima ahakikishe Karobo anakuwa salama kwa kumpeleka kule kwa rafiki yake na Zuriat ili apate malezi kwa muda akiwa India kupata matibabu. Muda huo Patronize kamfuma dada yake akiwa ametoka kuivunja amri ya sita na Fashion, na ameahidi kumtendea kitendo kibaya huko mtaani punde tu wakikutana naye. Haitoshi, mawazo mazito yamemjia mama Karobo akiwaza itakuwaje kama Karobo hatorejea nyumbani kwa muda, atajibu nini kwa mumewe, na sio kwa mumewe tu bali hata kwa wazazi wa baba Karobo. Na si kwa baba Karobo tu, bado kuna upande wa kaka yake ambaye ni baba yake na Patronize. Then Nasra pamoja na Kibanio, bila kusahau mme wa Nasra, hatua zao za kuitafuta simu hazijafanikiwa. Wameishia kujipa mawazo ya kutafuta mtu ama kumtafuta mtu mwingine ili uhakikishe kwamba wanapata ushahidi kwa mara nyingine tena. Sasa binafsi nimewaza mbali sana, ipo hivi. Ni kwa mara nyingine tena mme wa Nasra analivaa jukumu la kumtafuta mtu ambaye ataupata ushahidi wa mama Karobo juu ya yale ambayo alimtendea baba Karobo mpaka kupelekea upofu, kama anahusika ama hahusiki. Je, mama Karobo akiona mtu mwingine anakuja kwa mlengo wa maswali yale ambayo rafiki yake wa awali ama rafiki yake wa mara ya kwanza alikuwa nayo, hawezi kustuka? Licha ya hilo, unafikiri kama mtu huyo ambaye atatafutwa kwa ajili ya upelelezi kama atashindwa kutimiza kusudi ama akafanyiwa kama ambavyo alifanyiwa Tasha, uaminifu wa Kibanio kwa Nasra pamoja na mumewe utakuwepo? Wakati hayo yakiwa yanakupasua akili, Fashion tayari kamkataa Zuriat Life bila chenga, au tuseme mubashara kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Je, huoni kama yale ambayo nilikujuza hapo awali yametimia? Fantastic. Usiumize akili mpaka ubongo ukapasuka. Hayo yote niachie mimi nikunoe ubongo ujue kwenye next episode ni kipi ambacho kinakuja. Na hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Nafikiri usalama wa baba Karobo upo kwenye pande mbili. Moja, anaweza kuwa salama na harakati za kumtafuta Karobo zikasonga mbele punde kukicha, ama kuna jambo likamkuta na hatimaye akakumbwa na kipigo kikali akidhaniwa kuwa ni mwizi au ni kibaka wa mtaa. Je, ni huruma ya namna gani ambayo inaweza kuibuka hapo? Muda huo kama baba Karobo akamkosa Karobo, lazima safari yake ya kwenda India itakwama kwa kumezwa na kuutafuta uhai wa Karobo. Karobo yu wapi? Sasa hapo awali nilikujuza kuwa huenda Karobo atakuwa amekimbilia kwa Patronize, kwa sababu kabla ya Karobo kufukuzwa, huyu rafiki yake ambaye anajipa imani kuwa lazima hapo baadaye Karobo aje kumuoa kwa sababu anampenda. Sasa kipindi anatekeleza mpango wake wa upupu kwa mama Karobo, muda huo Karobo alikuwa shule, na mara baada ya Karobo kurudi nyumbani, Karobo akafokewa na kupewa manyanyaso kidogo, akaamua kuondoka. Then baadaye huyu dogo akaja na msemo wa kwamba hapa kifuatacho ni kupalilia penzi la mimi na Karobo ili baadaye tuje tuoane. Hivyo kauli hii inanitia mashaka, huenda huyu dogo akawa anajua ni wapi atampata Karobo ili baadaye waje kuwa na familia. Yawezekana Karobo baada ya kufokewa na mama yake wa kambo hapo nyumbani, aliondoka moja kwa moja mpaka kwa huyu mbebe wake mpya, then kipindi mbebi wake anakuja atamkuta nyumbani, ama kama hayupo huko basi yupo kwa Patronize, kwa sababu mara baada ya tukio la Karobo kutokomea kusikojulikana, Patronize alirejea nyumbani kwa dada yake, ndipo akamfuma dada akiwa na mchepuko Fashion. Nadhani mpaka hapo sasa umenielewa. Huenda zile taarifa ambazo Patronize alikuwa nazo ni kumjuza baba Karobo kwamba bana, mwanao Karobo amekuja nyumbani akilalama juu ya mateso makali ambayo anayapata. Prediction review ya tatu. Then Patronize huyo huyo ameondoka na wazo la kuwa shemeji yake amefukuzwa na mama Karobo, hivyo nina hakika lazima ataenda kutoa taarifa hizo pahala, kama sio kwa ndugu wa baba Karobo au kwa baba yake, na tena akaja kumjuza baba Karobo juu ya hilo. Je, ni yapi yatajiri hapo mbele? Ni vita mpasuko. Hapo lazima tujipe imani ama matumaini kuwa baba Karobo atapata majibu kwa kumbe yale ambayo yalisemwa na mzimu wa mama Karobo ni sahihi zaidi, na hatimaye ataongeza umakini mkubwa kwa Zuriat, maana ndiko mapenzi ya dhati yalipo kwa sasa. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii, ambacho unastahili kuzingatia. Na mara kadhaa nimekuwa rafiki mzuri kujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kuona ngedere wanapika nyama ya kuku na kukuita uende ukaile, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Sasa twende kazi. Binafsi yafuatayo yameniuma sana. Kwanza, Baba Karobo kutoa machozi kwa ajili ya hali ngumu ambayo anaipitia kwa kuwa ni kipofu. Jambo la pili, kumsaka Karobo pasipo mafanikio. Jambo la tatu, Baba Karobo kupewa manyanyaso mazito ama makali kutoka kwa mkewe wa mchongo ambaye hana utu wa kibinadamu. Muda huo nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo Mama Karobo kimemramba, tena kimemramba haswa. Upupu umemshughulikia ipasavyo. Ni kujikuna gani huko? Oyoyo. Harakati za Nasra na Kibanio zinaweza kupata jawabu hapo mbele, ila kuna jambo lihifadhi akilini linaweza kukusaidia hapo mbele. Ili kunoge zaidi, lazima Zuriat afanikiwe kumtibu Baba Karobo ili tupate ndoa safi na yenye amani hapo baadaye. Finally, mateso ambayo Karobo anazidi kupewa na mama yake Karobo wa mchongo, si ndio eh? Bado yananifanya nipate maumivu makali mno, ila na imani ipo siku yataisha tu. Hebu nijuze usalama wa Baba Karobo huko aliko na kiza kinene upo wapi? Na kama akimkosa Karobo atapata matibabu kweli huko India? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuyapokea na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili. Maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.